Mixing the best international music. It's your favorite DJ, DJ Shitsky.
Ebana, uhali gani mpenzi mtazamaji wa HHC Online TV? Siku ya leo ni tarehe 27 ya mwezi huu wa 8, siku ambayo ilikuwa ikisubiriwa na staff wengi wa HHC Alive FM Radio. Ni katika jogging. Tuko na kiongozi wetu ambaye ndo manager Zakaria Andrew Zakaria. Kwa kila ambacho aliweza kutuelekeza, basi sisi kama staff wake tumeweza kutii, lakini pia tumuulize lengo na mazumuni la yeye kuanzisha mchakato huu ni nini. Karibu sana boss.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina sana. Shikamoo.
Marhaba, mambo yanaendaje?
Mambo yanaenda vizuri kabisa. Unazungumziaje kuhusiana na huu mchakato wa jogging? Maana inaonekana kwamba umeona mbali kufuatia staff na nini, vipi?
Ya, tukitizama sasa hivi tupo katika msimu wa sensa na kitu ambacho nikitizama ni kwamba tunatizama kuna watu ambao tayari wamekwisha kuanza kuona pengine kama zoezi linakwenda taratibu.
Okay.
Sasa kuhusiana na jogging hii ya 91.7 HHC Alive FM ni kuweza kumotivate watu na kuambia kwamba zoezi litaendelea na liko vizuri na utaratibu wa kiserikali chini ya mama yetu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan ni kwamba mambo yote yanakwenda vizuri.
Okay. Okay.
Sasa lengo hasa ni kutengeneza afya. Tunafahamu sasa hivi kuna magonjwa mengi yasiyoambukiza hususan figo, moyo, pressure na vitu vingine vingi ambavyo vinawafesi watu wengi kwa sasa na hii yote bila kusahau kisukari.
Okay. Okay.
Hii yote ni sababu tu ya staili ya maisha ambayo tuko nayo. Sasa hivi tunapenda sana kula vyakula vya mafuta pasi na kufanya mazoezi.
Okay. Mazoezi, okay.
Sasa hii yote ni katika kuweka sawa miili yetu, sababu imekuwa mtu anapofikisha miaka 40 na kuendelea, kumekuwa na magonjwa mengi sana ambayo yanatufesi.
Okay.
Sasa hii yote tunaelekezwa na watu wa afya kwamba mazoezi ndio tiba kabla ya kunywa dawa.
Okay.
Na tunaambiwa katika maisha mazuri, unaambiwa ni heri ule chakula kama dawa ili usije ukanywa dawa kama chakula.
Okay.
Sasa hichi ambacho tunakifanya ni kwamba tunakula chakula kama dawa ili tusije kunywa dawa kama chakula.
Kama chakula. Okay.
Sasa hii yote ni katika kuweka sawa, na nashukuru kwa kuwa hata tulikopita wasikilizaji wa 91.7 wameweza kututizama na wameweza kuona kwamba hatukudanganya, na hii itakuwa ni mwendelezo wa kila Jumamosi ili stafu wawe na hali fulani ya kiafya ambayo imekaa vizuri.
Okay. Okay.
Lakini pia hili linajulikana hata kwa mkurugenzi wa HHC Alive FM ambaye hiyo jana tuliweza kuzungumza naye kwamba 91.7 staffs watakuwepo katika jogging kuanzia Nyegezi Kona mpaka Malimbe.
Okay.
Kwa hiyo naamini analifahamu, lakini pia TRO wa mkoa kwa maana ya afisa usalama barabarani mkoa wa Mwanza naye pia anafahamu hili, ili tusije tukakwenda kinyume na misingi na sheria za nchi.
Okay.
Kwa hiyo naamini tuko salama tukiwa katika mikono salama, na hata Mungu naamini katubariki tukawa na afya njema siku hii ya leo, na mwisho wa siku tumefanya kila
Okay. Ebana, mtazamaji wa HHC Online TV, mara baada ya kuwa tumeachana na station manager Zakaria Andrew Zakaria, tunaye Queen Elizabeth, pengine atatuelezea ni nani katika redio hii ya HHC Alive FM Radio, lakini pia atatuelezea kuhusiana na kile ambacho ameweza kuzungumza manager kwamba ni moja kati ya watu ambao bado kidogo katika jogging hajawa vizuri. Karibu sana.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Kwa majina, kwa msikilizaji ambaye anakutazama hivi sasa kwamba wewe ni nani na umesimama katika nafasi gani katika redio hii ya HHC Alive FM Radio?
Okay, mi kwa majina yangu naitwa Queen Elizabeth, ni mtangazaji wa HHC Alive FM, lakini pia muhasibu, bila kusahau meneja masoko.
Okay.
Ya, jogging hii mimi imeniweka kwenye wakati mzuri kwa sababu ndo mara yangu ya kwanza mimi toka nimezaliwa.
Okay.
Lakini nimejitahidi kidogo.
Na vipi kuhusiana na mwitikio pale ambapo uliweza kupata taarifa hizi kwa manager kwamba tutakuwa na zoezi la jogging, wewe ulilipokea vipi?
Mimi kwanza niliogopa kwa sababu mimi kukimbia ni mvivu.
Okay.
Nilijua kwamba nitakata pumzi, lakini kwa uwezo wa Mungu nimeweza kwa kiasi. Naamini tutakavyoendelea nitakuwa mtu ambaye niko imara sana.
Na katika mapokeo vipi muendeleo wako sasa, kwa maana ya maendeleo yako mara baada ya kuwa umeanza kupasha ikiwa ni mara ya kwanza kabisa, vipi umejisikiaje?
Bado najisikia vizuri ingawa ninavyosikia kutoka kwa wataalam kama nyinyi kwamba hapo baadaye ndo nitajisikia vibaya, lakini Vinyamanyama kuuma na nini, basi nikawa nawaza je, kesho kanisani nitaenda vipi?
Vinyamanyama kuma.
Lakini naamini nitakuwa niko vizuri. Namwamini Mungu kwa hilo.
Okay.
Ehe.
Lakini pia zungumza na wasikilizaji ambao wanakutazama hivi sasa kuhusiana na maendeleo mazima ya HHC Alive FM Radio, lakini pia ukiwa kama meneja masoko zungumza na wasikilizaji ambao wanakutazama hivi sasa, pengine ni wafanyabiashara wamekata tamaa na nini, neno la kuacha.
Ya neno la kuacha ni kwamba karibuni HHC Alive FM, ni redio nzuri, redio yenye usikivu, redio pendwa, ni redio ambayo ni ya kiroho. Yaani wewe ukileta biashara yako kwanza tutaiombea Mungu kwanza, alafu mengine yanafuata. Najua baada ya maombi biashara itanyanyuka. Njoo tufanye biashara pamoja. Lakini pia wiki ijayo nikukaribishe, njoo tufanye mazoezi kwa pamoja, kwa sababu mazoezi ni nguvu.
Okay.
Yeah.
Mungu akubariki sana mwasibu, lakini pia nikutakie majukumu mema.
Asante sana.
Asante sana. Bana, huyu ni Malkia wa 91.7 HHC Alive FM Radio. Kama ulikuwa ukimsikiliza muda mrefu, basi nikujuze kwamba umekwisha kumtazama. Huyu ni Queen Elizabeth, Malkia wa 91.7 HHC Alive FM Radio. Lakini kwa pembeni tunaye mwanadada mwingine, pengine atajitambulisha yeye mwenyewe, umfahamu majina yake, lakini pia nafasi yake katika redio hii ya HHC Alive FM Radio. Mungu akubariki sana. Mambo vipi?
Mambo poa kabisa, Bwana Yesu asifiwe.
Amina sana, amina sana. Nilitegemea utanianza Bwana Yesu asifiwe, ningeshangaa huyu ni mpagani au?
Niliokoka na namjua Yesu Bwana.
Okay, karibu sana kwa wasikilizaji ambao wanakutazama hivi sasa, pengine tukianza kwa majina yako.
Langu jina ni Hidaya Ali, sio kwamba sili ninakula sana, na ukitaka kulithibitisha hilo basi nikaribishe kwako. Huo ndio utambulisho wangu mfupi, lakini siku hii ya leo nilikuwa siko vizuri kiafya. Na nilijua pengine nisingeweza mbio hizi, lakini namshukuru Mungu mpaka kufika hapa, kwa sababu nina kimalaria fulani kinanisumbua na nikasema siwezi kubaki nyumbani nikitegemea kwamba ni mpaka nipone ndo nije kwenye jogging hii.
Okay. Okay. Na kwa upande wako ukisubiri hapo kwanza, ulipokea vipi hizi taarifa pengine ambapo station manager kwa maana Zakaria Andrew Zakaria aliweza kututaarifu kwamba kutakuwa kuna utaratibu wa kuwa tunafanya jogging?
Utaratibu huu mimi nilipokea kwa furaha sana, kwa sababu unaambiwa mazoezi ni mazuri kwa afya yetu. Na ukiwa unafanya mazoezi unaujengea mwili kuwa imara zaidi. Na hicho nilikipokea kwa furaha zaidi na nikaona ni jambo jema na la kupendeza. Lakini pia nimshukuru Mungu kwa kuweza kukamilisha zoezi hili.
Okay.
Unajua kitu kizuri ni pale taarifa imetolewa na ikatekelezwa. Hilo ndo jambo zuri na la msingi hasa hasa la kufanya.
Okay.
Ndio.
Na vipi mapokezi yako, mapokezi ya mwili nikizungumzia, ikiwa ni mara ngapi kufanya au ni mara ya kwanza kwako pia?
Hii ni mara ya kwanza kwa kukimbia, ila mimi huwa najiita ni mtaalamu wa kutembea. Naweza nikatembea kutoka hapa hadi Nyegezi Kona huko tulikotoka bila kuchoka na nikawa fresh kabisa. Ila kwa kukimbia ndio mara ya kwanza, ila kwa kutembea niko vizuri sana.
Okay. Bana, zungumza na wasikilizaji ambao wanakutazama hivi sasa kwa kuwaacha na pengine tusiende mbali sana. Hii ni utaratibu wa jogging, lakini pia zungumza na msikilizaji wa 91.7. Alikuwa akikusikiliza kwamba Hidaya Ali sio kama auli unakula sana, lakini kwa sasa kwa kuwa anakutazama moja kwa moja kupitia HHC Online TV, zungumza na uachie neno la faraja wasikilizaji.
Msikilizaji wa 91.7, kwanza tumkaribishe HHC Alive FM, tumwambie tunampenda sana na tunamkaribisha pia katika mazoezi haya ya jogging ambayo yatakuwa yanaendelea kila Jumamosi, aweze kushiriki nasi ili tuweze kujenga umoja na undugu kwa karibu zaidi.
Okay. Okay. Mungu akubariki, nikutakie majukumu mema.
Amina, amina, nashukuru.
Bwana msikilizaji na mtazamaji wa 91.7 HHC Alive FM Radio, huyu ni Hidaya Ali, lakini pia kwa pembeni tunaye malikia mwingine. Sasa sijajua yeye atajitambulisha kwa jina gani na ni nani, pengine umekuwa ukimsikiliza kwa muda mrefu, hasa moja kwa moja atakupa utambulisho, na tukianzia hapo kwamba kwa majina yake anaitwa nani. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe kwanza.
Amina, habari ya uzima?
Habari njema ni njema kabisa. Kama hivi unajua tuna jasho linatoa kidogo lakini ni njema.
Tukianza na majina, pengine kwa mtazamaji ambaye anakutazama hivi sasa, majina yako kamili ni nani?
Kwa majina naitwa Esther Hamisi.
Na position yako katika radio hii ya 91.7 HHC Alive FM Radio umesimama kama nani?
Mimi ni mtangazaji wa HHC Alive, pia ni afisa masoko wa 91.7. Mimi ni
Vipi tukianzia hapo na tusiende mbali sana, mapokezi yako pale ambapo umepewa taarifa na station manager kwa maana Zakaria Andrew Zakaria kwamba tutakuwa na process kwa maana mwendelezo wa kufanya mazoezi kwa maana jogging, ulipokea vipi hizi taarifa?
Nilipokea kwa shangwe sana kwa sababu wakati anatangaza nilikuwa naye na kikubwa zaidi na nzuri zaidi nilikuwa kama referee, nikaa kama referee wa mbio hizi ambao ilihusisha sana, tuliweza kuchagua washindani zaidi, lakini pia tumeweza kuona kwamba meneja wetu ndo kainuka kidedea katika mashindano haya.
Okay. Okay.
Kwa hiyo niliyapokea vizuri na mwitikio ulikuwa ni mzuri sana, nilifurahia kwa sababu ni mwanzo mzuri wa mazoezi kama haya. Maana tunatazamia kwamba katika haya mazoezi na hizi jogging zitaimarisha afya zetu, na sana sana tukitoka jasho namna hii tunatoa taka mwili.
Na ni mara ya ngapi pengine tangu umeanza kufanya jogging au ni ikiwa ni mara ya kwanza?
Mimi sio mara ya kwanza. Mimi napenda kufanya mazoezi, napenda kufanya jogging pia ni moja kati ni baadhi ya michezo ambayo huwa naipenda kuifanya. Kwa hiyo sio mara ya kwanza. Kwa hiyo hata nilivyokuja taarifa ilikuwa ni nzuri sana kwangu.
Zungumza na msikilizaji, lakini pia kuna wale wafanyabiashara. Ukiwa sasa wewe ni afisa masoko of course, eh?
Yeah,
Zungumza na msikilizaji ambaye anakusikiliza hivi sasa, pengine ni mfanyabiashara na nini?
Ya, kwa mfanyabiashara kwa kweli nakukaribisha katika matangazo yetu ya biashara 91.7 HHC Live. Pia ni ya kiroho kama alivyosema Queen. Unapoleta biashara yako hapo kwanza inakuwa hivi inakabidhiwa mikononi mwa Bwana. Lakini kubwa zaidi ni redio yenye mwitikio mkubwa. Kwa hiyo biashara yako itakuwa katika mikono salama na hakikisha kwamba itakuwa katika ubora wake na kile ulichokuwa umekilenga katika biashara yako lazima kitastawi.
Okay.
Ya, na kwa wasikilizaji wote na wadau wote wa 91.7 tunakaribisha katika mazoezi haya kwa sababu bwana tunaambiwa kwamba unene kupitiliza sio mzuri na mafuta mwilini sio mzuri. Kwa hiyo unapofanya jogging hata kama ni mnene lakini mwili wako unakuwa uko flexible, ya unakuwa na maendeleo mazuri, mwepesi na unaweza kufanya mambo yoyote hata kama unajua kuna wale wanasemaga kibonge mwepesi.
Unakuwa na maendeleo mazuri, okay?
Ya kibonge mwepesi inatokana na haya hizi jogging kama hizi. Kwa hiyo tu nikukaribisha wewe mdau na msikilizaji wa 91.7 tuendelee katika hili swala la jogging, litakupendezesha na litakuwa zuri sana kwako.
Okay. Okay.
Yeah.
Mungu akubariki sana, lakini pia nikutakie majukumu mema.
Amina, barikiwa pia.
Asante sana. Bwana msikilizaji na mtazamaji wa 91.7 HHC ya Live FM Radio, lakini ikiwa ni online TV, basi tumeweza kumalizana kwa maana ya Malkia Queen Elizabeth, lakini pia Hidaya Ali sio kama anakula sana, na pili Esther pia ameweza kusikika. Tukihamia kwa upande wa wanaume tukamalizia kwa huu mchakato ambao umeweza kuendelea, basi tunaye Evans, pengine yeye atatuelekeza moja kwa moja, na tukianza na majina yake pengine kwa kujitambulisha. Karibu.
Bwana, kwa majina naitwa Evans Edward Mliakado, ni mtangazaji HHC Live FM.
Vipi, umepokea vipi hizi taarifa pengine ulipopokea taarifa kwa station manager kwa maana Zakaria Andrew Zakaria alipotangaza huu mchakato wa kuwa na jogging?
Kiukweli nimepokea katika hali ambayo ni nzuri, kwa sababu mimi nikiweza kuangalia huu ndo mchezo ambao naupenda. Kwa hiyo nilisema kwamba siwezi nikakosa, na kitu muhimu nilichokizingatia zaidi ni kumtanguliza Mungu katika mashindano kama haya, kwa sababu unaposhindana hivi vitu vingi sana unavitarajia, ikiwemo kujenga afya yako katika hali ambayo inakuwa ni nzuri, lakini pia nje tu ya kujenga afya yako unakimbia, lengo kubwa ni kuweza kuiweka akili yako iweze kufocus zaidi kwa kile ambacho unakuwa unakifanya. Kwa hiyo hicho ndo nimeweza kukizingatia sana, ikiwemo kumtanguliza Mwenyezi Mungu ili kusudi aweze kutusimamia tuweze kufanya vizuri huu mchakato.
Okay, vipi imekuwa ni mara ya kwanza kufanya jogging au pia ulikuwa na mwendelezo wa kufanya mchakato huu?
Mimi hapa ni kawaida yangu kwa sababu kila siku huwa nafanya hivi, na kila siku iwe ni jioni, asubuhi pia lazima nipashe.
Na kama ni kawaida yako na umekuwa kila siku ukifanya, mbona umeshindwa sasa na manager leo vipi?
Tuseme kwamba sijashindwa, lakini tuseme kwamba mashindano mwenyewe ndio bado yanaendelea. Tuone tena, tuone wakati mwingine. Kwa hii leo naweza nikakubali kwamba ameweza kushinda, lakini sijui humo njiani ametumia mbinu gani kufika huku. Ndio anaweza nikasema kwamba labda ametumia usafiri humo barabarani, kwa sababu siwezi kujua nini ambacho amekitumia, na mwisho wa siku nashangaa sana kumkuta huku mbele.
Kwa mara nyingine inakuwaje? Okay.
Ndiyo.
Na vipi uzungumze na wasikilizaji wa 91.7 wanaokutazama, neno la faraja, pengine unatazamwa na watu wengi sana ukiwa kama mtangazaji wa 91.7.
Kwa watazamaji wa HHC Live TV, moja kwa moja niwaambie tu kwamba karibuni sana katika kituo chetu uweze kuleta biashara yako, wewe ambaye una biashara huko, lakini pia wewe ambaye una kitu chochote ambacho unataka kutangaza na HHC, karibuni sana muweze kutangaza nasi. Bei zetu kama inavyofahamika kwamba ni bei nafuu sana.
Ni nafuu.
Kwa hiyo karibuni tuweze kuongea kitu chochote kile mnaongea, na ukiweza kuileta biashara yako ama tangazo lako, kitu muhimu ambacho tutakifanya ni kuiombea kwanza, alafu mwisho wa siku tunaikabidhi kwa wasikilizaji waweze kuisikia, na mwisho wa siku waweze kuendelea na kile ambacho utakuwa umekitangaza.
Mungu akubariki, lakini pia nikutakie majukumu mema.
Shukrani sana.
Asante. Lakini pia kwa pembeni naona brother mwingine, vipi mchakato wako kwa kile ambacho aliweza kutangaza station manager? Na wewe niona kama vile ulikuwa ni mtu ambaye pia umeweza kuiniwa kwa maana station manager kukuini, au imekuwaje?
Ndio.
Na kwa nini imekuwa hivyo kwamba wewe ni sio bora zaidi kuliko yeye au inakuwaje?
Mi ni bora katika mashindano haya, lakini unajua kwenye mashindano kuna tekniki ndogo ndogo.
Okay. Kwa hiyo unaweza kusema kwamba yeye amewashinda kwa technique.
Kwa tekniki.
Okay. Kwa nini wewe hukuwa na hizo technique au ilikuwaje?
Kwenye mambo ya tekniki hapo tunazidiana. Nilikuwa na tekniki lakini tekniki zake zilikuwa kubwa kuliko za kwangu.
Ni white white. Okay, pengine tumeanza kuzungumza lakini pia kwa majina kwa msikilizaji na mtazamaji ambaye anakutazama hivi sasa, pengine kwa majina yako kamili unaitwa nani?
Kwa majina kamili naitwa Michael Yonatas Chigonja.
Okay.
Ni mtangazaji wa HHC Alive FM. Ndio.
Moja kwa moja tukianzia hapo, vipi mapokeo yako na pale ambapo aliweza kutangaza kwa maana station manager kwamba tutakuwa na mwendelezo na tutakuwa na jogging, vipi?
Wewe, mimi nimelipokea vizuri kwa sababu katika jogging tunatengeneza afya. Umeona hata nilivyokimbia saizi kama kuna sauti fulani hivi imebadilika. Kwa hiyo tunatengeneza afya na tunawakaribisha, sio sisi tu wafanyakazi wa pale, hata pia kuna mtu angiwa amewiwa kufanya mazoezi pamoja na sisi tunamkaribisha pia.
Okay, pengine neno la faraja na maneno mengine ya kumwachia msikilizaji na mtazamaji ambaye anakutazama hivi sasa ukiwa kama mtangazaji wa 91.7.
Bwana, tuungane pamoja katika kwa kila jambo, kwenye ibada, kwenye mambo ya business, hasa kwenye biashara tunakaribisha zaidi, kwa sababu kwenye biashara sisi tuna mambo mengi. Biashara inapofika tunaiombea, baada ya kuiombea basi tunaitangaza.
Mungu akubariki sana, lakini pia nikutakie majukumu mema.
Amina.
Mimi ni position yangu ni msimamizi wa mnara.
Okay.
Yaani inamaanisha mlinzi wa mnarani wa HHC Alive FM.
Na vipi mapokezi yako sasa pale ambapo uliweza kupata taarifa kutoka kwa station manager kwamba tutakuwa na jogging kwa maana kufanya mazoezi, ulipokea vipi hizi taarifa?
Kwanza nilifurahi sana. Niliposikia hilo tangazo nilifurahi sana kwa sababu watu wengi hawana kasumba ile ya kufanya mazoezi.
Okay.
Kwa hiyo moyo wangu ulifurahi, nikasema hii ndio fursa. Na
ikiwa ni mara ya kwanza kwako au pengine una muendelezo wa kufanya mazoezi?
Hapana. Hii itakuwa ni kama mwendelezo wa kufanya mazoezi.
Okay.
Na sio itakuwa mara ya kwanza, hapana. Hii itakuwa kama redio ya kiroho.
Okay.
Ya pia nikizungumzia kwenye upande wa biashara pia kuna gharama nafuu. Kwa hiyo tunawakaribisha sana.
Okay.
Na Mungu pia atawabariki kwa hili.
Mungu akubariki, nikutakie utumishi mwema.
Asante sana.
Asante sana. Pengine tukimaliza na Francis Ntinda, pengine kwa kila ambacho ameweza kuitikia, lakini pengine position yake ni nani katika redio hii ya HHC Alive FM Radio. Karibu sana brother.
Bwana fresh, nakuaje?
Fresh, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, uko poa?
Fresh kabisa. Karibu sana. Pengine labda tukianza na majina yako kamili. Nimekutaja mimi, lakini pia msikilizaji na mtazamaji wa 91.7 aweze kufahamu moja kwa moja majina yako kamili ni nani?
Naitwa Francis Anatoli Ntinda.
Okay, umesimama kwa position gani katika redio hii?
Oh, mimi ni mmoja wa wachambuzi wa soka kitaifa na kimataifa, lakini pia mimi ni mwanahabari wa muda mrefu.
Okay. Wewe hauna upande au ndio ile mlete mzungu?
Nimependa swali lako namna ulivyoliuliza.
Okay.
Mimi ni mmoja wa familia ya HHC Alive FM.
Okay.
Yeah.
Pengine tu kabla tujaje kwa huu mchakato ambao umetuweka hii leo, pengine tukianzia hapo, ukiwa kama ni mchambuzi, unashauriwaje au inakuwa imesimama vipi kwamba mchambuzi anakuwa ni upande wa timu fulani au inakuwaje, au mchambuzi hatakiwi kuonekana ni ameegamia upande fulani au inakuwaje? Watafasirie na wafafanulie wasikilizaji hivi sasa.
Kwanza mimi ni binadamu kama hivyo binadamu wengine na mchambuzi yote ni binadamu kama hivyo binadamu wengine.
Okay.
Wana matazamio yao, wana mapendekezo yao, lakini pia wana timu zao. Lakini inapokuja swala la kazi lazima usimamie katikati kwa ajili ya kufanya kazi kama zilivyo kazi nyingine. Usifanye kazi kwa sababu ni timu yako, hata kama imefanya vibaya, wewe unatengenezea mazingira mazuri, utakuja tenda haki.
Okay.
Ongea ukweli bwana, unapostahili kuongea ukweli, mwisho wa siku haki isimame au shilingi isimame.
Okay.
Naam.
Na tukirudi sasa katika ile ambalo limetukutanisha siku ya hii leo, ikiwa ni siku ya kwanza ya HHC Alive FM Radio, pale ambapo manager kwa maana Zakaria Ndu Zakaria alitangaza kuwa na mchakato wa kufanya jogging. Wewe ulilipokea vipi hili swala?
Kwanza nipongeze management nzima ya redio. Nafikiri waliwaza wazo zuri ambalo watu wengi walikuwa hawajalifanya.
Okay.
Mara nyingi sana kuna ile mtu anakuambia leo siji kazini najisikia vibaya, mwili hauko sawa. Yaani unaamka haumi lakini mwili wako umechoka. Lakini kwa ile walioleta ni wapongeze.
Okay.
Lakini pia ni washauri uwe kama mwendelezo, sio kwamba kwa sababu leo tu waje. Na binadamu tuna tabia moja kwamba anza kaja leo akaona mazoezi magumu, Jumamosi ijayo utaanza kuletea sababu.
Okay.
Naumwa, mtoto si amefanya nini, si nimeagizwa na baba. Nafikiri kwanza wanapaswa kwanza walichukulie userious.
Okay.
Wakilipa userious, kadri siku zinavyozidi kwenda kuwe kuna kitu ambacho kinaongezeka, mabadiliko fulani yaongezeke.
Okay.
Itaweza kuwasaidia wao binafsi pamoja na management nzima ya redio.
Na ukiwa kama ni mwanamichezo, pengine imekuwa ni mara ya kwanza pale ambapo ameweza kutangaza kwa maana station manager, au pia una utaratibu wa kufanya mazoezi?
Mazoezi mimi ni kama sehemu ya maisha yangu. Yes, mazoezi mimi wanafanya, Lakini pia manager tunafanya naye mazoezi.
Okay.
Kwa hiyo kwa wengine naweza kusema ndio sura mpya, lakini mazoezi ni sehemu ya maisha ambayo tunafanya mazoezi.
Okay.
Na
Ukiwa kama mtangazaji, pengine kwa kutamatisha, zungumza na msikilizaji na Mtazamaji ambaye anatutazama hivi sasa, pengine kwa maneno ya faraja, lakini pia kwa wale ambao wanatutazama hivi sasa.
Niwaombe wasikilizaji na watazamaji, kama wataweza kuwa wanapata nafasi kila Jumamosi waweze kuja kujumuika na sisi, lakini pia kama kuna watu wana tangazo lake anaweza kaleta tangazo likaruka hewani kwa njia ya TV pamoja na radio, kwa sababu vyote vipo kwa wakati mmoja, anaweza kaleta. Nafikiri mambo mengine yanazungumzika na yanaelezeka, ukifika redioni kila kitu kitakaa sawa.
Bwana msikilizaji na mtazamaji wa 91.7 HHC Alive FM Radio, hivi ndivyo ambavyo tumeweza kutamatisha kwa maana mahojiano moja kwa moja na watangazaji tukiongozwa na station manager wetu kwa maana Zakaria Andrew Zakaria, Zakaria Andrew Zakaria au unaweza kumuita Ba Magi. Bana, moja kwa moja tuseme tu kwamba hatuna la ziada, lakini kubwa zaidi nichukue nafasi hii kukaribisha katika kanisa la High of Holiness, ikiwa leo ni Jumamosi kwa maana tarehe 27 mwezi wa 8, ikiwa kesho katika kanisa na madhabahu ya High of Holiness tunakutana pale makao makuu Ilemela, Mwanza, Tanzania. Popote pale unapotoka katika jiji la Mwanza, make sure tu kwamba unapanda magala ambayo yameandikwa airport, alafu kituo ni Ilemela kanisani. Ukishashuka unavuka ng'ambo kwa maana mkono wa kuume na unaendelea na barabara hiyo inaenda airport. Mbele utaona bango kubwa na chini kuna bango ambalo limeandikwa HHC Cathedral. Lakini usisahau tu kwamba tuko katika zile siku 40 ambazo tuliweza kutangaziwa na baba yetu kwa maana mkurugenzi wa HHC Alive FM Radio Dr. Eugene Morisa katika siku 40 za mfungo, ikiwa ni wiki ya tatu, lakini pia sisi sote kwa pamoja tulipokea kwa uzuri. Lakini wewe msikilizaji pia unaalikwa twende tukamuone Mungu wa High of Holiness Cathedral jinsi ambavyo anajidhihirisha kupitia mkurugenzi wetu Daktari Eugene Morisa. Lakini sisi tukiwa kama staff kwa pamoja chini ya usimamizi wa station manager Zakaria Andrew Zakaria tunasema bye bye, lakini pia tunakukaribisha katika redio ya HHC Alive FM Radio. Haijalishi kwamba ni mfanyabiashara mkubwa mdogo, ufahamu tu kwamba mfanyabiashara mkubwa anatokana na mdogo. Kwa pamoja tunasema bye bye, lakini pia tunawapenda sana. Mimi naitwa Felicia ni Faustin Lutech Babu, ama ukipenda uniite Swag Gracious TZ. Niseme tu ya kwamba hatuna la ziada hadi next time.
HHC Alive FM, kwa pamoja tunaweza.